Na mtukuze Mungu. Unalowanisha dunia kila mahali unapokanyaga. Ukiwa kule ofisini kwako unaandika, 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 mambo yamekuzidia, imba nyimbo. Mbona unaitikiwa na kwaya tu? Halo? Hapa naongea na kanisa zima. Ila wanakwaya imekuwa ni kipitishio. Unajua tunadhani kuimba ni wanakwaya. Kuimba ni ibada. Unapokuwa unaimba unawasiliana na Mungu kwa njia ya nyimbo. Ni mawasiliano yanafanyika. Kwa hivyo na wewe jifunze kuimba. Uwe ni mwanakwaya, usiwe ni mwanakwaya, imba. Maana kule mbinguni tunafanyaje? Anza mazoezi tangu hivi leo na sasa ni ipi iko karibu? Haya, anza mazoezi tangu sasa. Kwani kesho na Jumapili ni ipi iko karibu? Kesho nitakuona, kesho nitakuona Jumapili, ni ipi iko karibu? Kesho. Aha, sasa na leo ni ipi iko karibu? Anza mazoezi tangu sasa. Mmekuwa wanafunzi wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Nimesema wanakwaya mbarikiwe kwa sababu inawezekana ukaimba vizuri lakini watu wengine wasione kama umeimba vizuri. Roho ya unabii kupitia kwa mtumishi wake Mama White akasema mtu akifanya jambo zuri msifie, na akifanya jambo baya mkosoe, na akifanya jambo zuri ukanyamaza na usiseme kwamba amefanya vizuri, umetenda dhambi. Kwa sababu unasubiri uangalie kasoro ndio useme, lakini kwenye mazuri usiseme, umefanya dhambi. Mwenzako akifanya vizuri msifie, akinunua nyumba msifie, amenunua uwanja msifie, kusudi mahala ambapo pamekosea na amekosea na wewe urekebisha. Lo, sasa matatizo yako kwenye nyumba sasa. Mama anakaangiza vizuri chakula, unasema lakini leo kwa kweli huwa anapika vizuri, lakini leo kanifeli. Baba anakula anakula ananyamaza. Sasa yule mwanamke naye ana akili, unakula na kuangalia hivi mtu mbona anajilamba mpaka vidole, lakini asemi kama chakula ni kitamu. Anakuangalia, baadaye anaweza sema, baba, unaonaje chakula cha leo? Nakionaona. Sio useme tu kwamba leo umetangiza vizuri. Halo? Haya, waimbaji wameimba vizuri, hawajaimba vizuri? Tuwape amina kwa niaba ya Yesu Kristo. Somo la leo linasema komando asiyeshindwa vita. Halo? Linasemaje somo? Mbona sauti ndio kama sijabariki jina la Yesu? Halo? Linasemaje? Mzee wa kanisa umenibariki, naomba nirudi sasa. Umenibariki, umeongea kwa ujasiri kwa sababu wewe ni mzee wa nini? Anasalimia kanisa kwa sababu ni mzee wa kanisa kwa ujasiri, maana ni mzee wa nini? Sasa ninarudi, nimemsifia, kwa hiyo hapo kwa Mama White nimeungana naye tayari. Halo? Tunarudi tena hapa. Somo letu linasemaje? Kuna makomando wengi hapa duniani na kuna watu wamepigana vita na wamesifiwa na wamefanya mambo makubwa, lakini wa leo ni wa pekee sana. Tunaenda kumchunguza na kufuatilia ni nani, na baadaye nitakushauri na nitakushawishi ukipenda uungane naye ndiye awe mlinzi wako. Sasa yeye kama anaingia ulingoni yeye anashinda tu. Kama anaingia ulingoni ni kupiga knockout tu. Si nitembee na huyu? Halo? Tunapoenda kuanza somo letu, ninaomba tufumbe macho tuombe. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Yehova mtakatifu sana, tazama wewe uko juu, sisi tuko chini. Ukiwa katika kiti chako cha enzi, unaponyosha mkono wako kuwabariki wana na binti zako duniani, tunaomba utukumbuke sisi mkutano wa leo mahali hapa. Unapokuwa unanyosha mkono kwa ajili ya kuwaganga na kuwatibu wagonjwa sehemu mbalimbali, wakiwa nyumbani, hospitalini, makanisani, ninaomba ukumbuke wagonjwa waliokuja hapa. Unaponyosha mkono wako kuwabariki vijana wa kike na wa kiume wanaotafuta wachumba, ninaomba pia ukumbuke walioko hapa. Unaponyosha mkono wako kuwabariki akina mama waliojeruhiwa, akina baba waliojeruhiwa, ile familia iko bomolewa, na kuiunganisha tena na kuifanya iwe mpya kwa kuijenga. Ninaomba ukumbuke familia zilizokuja mahali hapa. Hayo niliyoomba na mengine ambayo sijaomba, utubariki sana mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa siku ya leo. Yale uliyokusudia yaweze kuingia kwa kila mmoja, yambadilishe kwa ajili ya kukutegemea wewe na kumfanya kuwa mshindi na kufanya wewe uwe ndio komando na mlinzi pamoja na mtu atakayetegemewa sana kwa mambo yote kwa wakati wote. Ninaomba utimize hayo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 ule mstari wa 8 hadi 13. Msomaji, Kutoka namna
Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Kutoka sura yake ya 17 mstari wa 8
hadi 13.
Hadi 13 nasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana Israeli huko Refidimu.
Naam.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulieni watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Ndio.
Kesho tasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Ndio.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ndio. Ndio.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Ndio.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ndio.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ndio. Ndio.
Haruni na Huri wakaitegea meza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ndio. Ndio.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Ndio.
13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Ndio. Weka alama, funika Biblia, mung'unye kilichoko pale. Na mimi nafunika ya kwangu. Ila weka alama usije ukasahau. Haya. Tunalo taifa la Israeli, taifa ambalo Mungu amelichagua liwe ni kielelezo cha kufanya ibada. Taifa ambalo Mungu amelichagua liwe ni mwalimu wa kufundisha dunia namna ya kufanya uhusiano na Mungu. Makabila yote duniani yamekuwa yakimtafuta Mungu kwa namna zake, lakini Wanaisraeli ndio taifa pekee ambalo Mungu alipatia upendeleo ambalo litaongoza mafundisho hapa duniani namna ya kufanya ibada kwa Mungu. Ili taifa la Israeli linasafiri kutoka Misri baada ya kuishi pale utumwani kwa muda wa miaka 430 wakiwa wanaongozwa na mtumishi wa Mungu komando mmoja anaitwa Musa, na wanasafiri kwenda nchi ya Kanaani. Waliposafiri wamekutana na vikwazo vya aina mbalimbali. Kuna mazingira fulani walikuja kukutana bahari ya Shamu, na Mungu akaipasua kwa mkono wa Musa, barabara ikatengenezwa katikati ya bahari, wakapita. Lakini jeshi la Misri lilipokuja pale pale ambapo Wanaisraeli walipita, wenyewe pale pale ndipo walipofia, maana maji yaliyokuwa yamegawanyika yalirudi yakawafikia mule ndani. Na hata wale watafiti wa mambo ya kale wanaitwa scavengers na wengine wanaitwa archaeologists, wamekuja kugundua ya kwamba kuna magari ya chuma yako katika bahari ya Shamu hata sasa, na wakagundua kwamba yale magari si mengine ila ni ya jeshi la Farao. Wamesonga mbele, wakatembea katikati ya nchi kavu, baadaye wakakutana na mto Yordani. Mungu akaupasua, wakapenya, wakaondoka. Safari inaendelea, hawajafika Kanaani. Wakati wanasonga, walipofika mahali fulani, wakakutana na kabila ambazo zilikuwa zitaki Israeli wapite kwenda Kanaani. Na mojawapo kati ya makabila yale, kabila moja linaitwa Waamaleki. Waamaleki wanazuia Israeli wasipite. Sikiliza mpendwa, Israeli hawaji kuishi katika nchi ya Waamaleki. Israeli wanapita tu wanaondoka, safari yao inaendelea. Lakini walipokuwa wakiomba njia kusudi waende mbele, Waamaleki Mwamaleki furaha yake ni kuona ukifilisika. Mwamaleki furaha yake ni kuona ukipita ukiwa ni omba omba. Mwamaleki hataki ufike Kanaani. Lakini naomba nikutangazie siku ya leo katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu tunaye komando atakayenyanyua fimbo na utashinda vita.
Amina.
Lakini nategemeana umejiandaaje. Ninaomba ukae vizuri uone komando wako akishuka kupigania. Halo?
Yes.
Neno la Mungu linasema wakati wa Amaleki wanapokuja kupigana na Israeli, Musa aliposhika fimbo, ile fimbo aliponyanyua juu, Israeli walipata nguvu, wakapigana vita na kuwaua Waamaleki. Wale walioko mstari wa mbele, Waamaleki wanakufa. Lakini kwa sababu mkono umenyoshwa juu sana, unaanza kuchoka, unachoka, unachoka. Ukishuka tu hivi chini, Waamaleki wengine waliobaki kule nyuma wanakuja kwa kasi. Wanakutana na front line, wanakutana mstari wa mbele wa Wanaisraeli, wanaanza kuwashambulia. Wanaisraeli na wenyewe wanauawa, wanauawa. Baadaye nguvu zikija, akinyanyua tu hivi mkono, Israeli wanashinda. Ndipo ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu akamfunulia Huri, akamfunulia na Haruni kwamba mmoja ashike mkono wa kushoto anyanyue juu, na mwingine ashike mkono wa kulia anyanyue juu, na kisha huyu Musa huyu mumkalishe kwenye jiwe. Na walipochukua jiwe akamkalisha Musa, na mikono ya Musa yote miwili ikathibitika, ikasimama kunyosha kule juu mbinguni. Israeli walipigana vita na kuwamaliza Waamaleki, na kisha safari ikasonga mbele. Halo? Nini tunachojifunza pale? Sikiliza. Unapokuwa unashambuliwa na Waamaleki, Mungu atakuletea Haruni, Mungu atakuletea Huri watakaokushika na kukuimarisha. Kuna watu wanakuombea lakini wewe hujui. Usidhani ya kwamba umepata mafanikio hayo kwa jitihada zako binafsi. Umefanya jitihada, lakini kuna watu wanaokuombea, ndio maana umefanikiwa. Ukiona mtu anatafuta kitu na wewe umpatie support, yaani Haruni na Huri watasimama badala ya watu wema ambao Mungu amekuwekea duniani hapa, watakao kushauri, watakao kutia moyo wakati Waamaleki wanakucheka kwenye matatizo yako. Mungu atakuletea watu wema wenye kukutia moyo. Siku ya leo muombe Mungu akuoneshe Haruni na Musa wanaokutia moyo katika matatizo yako. Lakini kana kwamba haitoshi, Musa alinyanyua fimbo. Msomaji, Mwanzo wa 49 mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 10, hiyo fimbo ni nini?
Inasema Mwanzo 49 fungu la 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii.
Inasema naam, naam, naam. Naam. Ile fimbo inasimama juu ya mamlaka, ni ishara ya utawala. Na ukiona wazee wa zamani wale machifu walikuwa wakitawala mahali fulani, walikuwa watembea mikono tupu, kuonesha ya kwamba yeye ni mtawala, alikuwa na fimbo. Na hata wazee wengine wenye umri mkubwa, akishakuwa na familia, na zile familia za zamani zilikuwa zikiishi pamoja, shangazi pale, mjomba pale, yeye ndiye mkuu wa ule ukoo, alikuwa anakuwa na fimbo, na anapokuwa anaongea na ule ukoo katika kikao, anakuwa na fimbo ya kuonyesha mamlaka. Na nchi ya Tanzania ilibahatika kuwa na kiongozi wa kwanza Mwalimu JK Nyerere, muda wote alikuwa na fimbo ikionyesha ndiye mtawala wa nchi hii, mamlaka. Ile fimbo ambayo tumepewa hapa, mwenye mamlaka aliyekuwa ametabiriwa kuja alikuwa ni Yesu Kristo. Na wakati Musa anaponyanyua fimbo hii kwenda juu, ilikuwa ni ishara ya kumnyanyua Yesu, kumtangaza Yesu, kutangaza mamlaka yake. Na ukitangaza mamlaka ya Yesu utapata vikwazo, utapata shida, lakini mwisho utabaki mshindi.
Amen.
Sikiliza, nikiwa niko pale kanisa la Kishindi, nimefanya huduma, baadaye tukaingia katika maombezi. Kaanguka mtu mmoja mapepo. Ile timu ya maombezi ikaja. Ile timu mmoja wapo naye akaanguka tena mapepo, wakawa wawili. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Sasa mimi nilikuwa Nimeshahubiri ninasikia mpaka jasho natoka, nikavua na koti nikaweka huko. Yakaanza kufyatuka, yamefyatuka, lakini bado yako mengi. Nikasikia hapo ninawaka moto, nikakaa nikaanza kunywa maji. Wenzangu wakaendelea kuomba. Yanafyatuka, yanafyatuka. Sasa likaja likomando lao. Linadharau sema sijaona mtu akuniombea mimi hapa, sijaona mwenye imani hapa. Linatamba, linatamba, linatamba. Nikamwambia jamani, hayo lazima yatambe, ninyi endeleeni tu kuomba. Wakaendelea kuomba, wakaomba, wakaomba. Sasa kuna kijana mmoja nashukuru kwamba siku hizi ni mmoja wapo ya wazee wa kanisa la Igwamiti, akiwa ni mgeni, akasema hili pepo kumbe lina kiburi, ngoja nilete fimbo ya Yesu. Naleta fimbo ya Yesu. Mimi nilimuelewa, lakini watu hawakuelewa. Alichokifanya, akaenda nje. Wajua walikuwa nadhani fimbo ya Yesu ni maombi. Akaenda nje, akakata mti, akatoa majani, anatengeneza fimbo ya ukweli ukweli. Anakuja kuchapa nini? Hivyo mmesahau kanuni au? Anakuja kuchapa nini? Anakuja kuchapa mapepo. Sasa alipokuja ila akanyanyua tu fimbo hivi, watu wakaona sasa. Nikamwambia mwacheni yeye, kama amefunuliwa kwamba akichapa yataondoka. Sisi tunataka mtu apone. Kama akichapa yataondoka basi si anaumia, sema sio yeye huyo. Hata ukiona mtu anagonga juu, anagonga bati, anaanguka chini, sema mama wangu ataumia. Sio yeye, ni yenyewe. Usimhurumie. Hata akikwambia naomba maji ya kunywa, sio yeye anaomba maji ya kunywa, usimpe. Halo? Yenyewe ndiye anaomba. Yamepigwa huko mpaka kiu inapanda. Sasa sikiliza. Wakati wanaingana yeye anataka achape wenyewe, wanasema hakuna, hakuna, hakuna. Yule mwingine aliyekuwa yuko kule anajigaragaza, anajigaragaza. Akasema namtaka huyo mwenye kiboko mje mlete huyo. Namtaka huyo mwenye kiboko. Maana anajiamini, anaona hao wanamchezea, waniletea aone. Sikiliza. Pamoja na kutamba kote, pamoja na kusema hatujaona mtu mwenye imani wa kutuombea hapa, kadiri watumishi wa Mungu walivyoomba, yalilegea, yalilegea, baadaye yakaanza kuaga moja baada ya lingine, yakaaga moja baada ya lingine. Mwisho wa siku watu wote wakawa wameponywa na jina la Yesu likatukuzwa. Halo? Sikiliza mpendwa, usije ukatishika na ugumu wa maisha, wala shetani asije akakwambia wewe umelaaniwa, wala Mwamaleki asije akakwambia wewe ni wakufa hivi hivi tu bila kuwa na maendeleo, wala mtu asije akakwambia wewe mwanafunzi unasema kwamba physics ni ngumu, hutaiweza. Hao ni Waamaleki wanaosimama, waambie kwa jina la Yesu ninatembea na humo ndio ninapita. Lo! Lakini wakati Musa ananyanyua fimbo alikuwa amekalia jiwe. Efeso 2 mstari wa 20. Waefeso 2 mstari wa 20 nasemaje?
Kitabu kile cha Waefeso 2 sura yake ya 20 neno la Mungu linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naam, naam. Ehe. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Haya. Naomba urudie tena.
Kitabu cha Waefeso 2 sura yake ya 20 mstari wa 20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Sikiliza mpendwa. Israeli siri yao ya kushinda bado ilikuwa imejijenga kwa Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana lile jiwe alilokuwa wamekalia katika ulimwengu wa kawaida wa macho ya kimwili waliona wamekalia jiwe. Lilikuwa ni jiwe kama mawe unayoona hapo, lakini tafsiri yake lile jiwe lilikuwa linamwakilisha Yesu. Katika safari yako, katika kazi zako, katika mipango yako, mkalie Yesu Kristo na utaona mafanikio yanakuja.
Amina.
Na Yesu Kristo ndiye amekuwa komando na mpiganaji wa miaka yote na mzoefu, na yeye katika vita hajawahi kushindwa hata siku moja. Halo? Amalek wanazuia Israeli wasitembee, lakini Israeli wamekuja kuwapiga na kuwamaliza ni kwa sababu waligundua siri moja: hatutapigana vita sisi peke yetu, tutapigana vita tukiwa na Yesu Kristo. Halo? Mathayo 7 mstari wa 7 inasemaje? Mathayo sura ya 7 mstari wa 7.
Mathayo 7 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Sikiliza, kuna mambo matatu ndugu mliye Hapa mpendwa, sikiliza. Katika maisha yako tembea na mambo matatu. Jambo la kwanza, kabla ya kufanya jambo la aina yoyote, anza kuomba katika ulimwengu wa roho, mwambie Mungu. Ukishamaliza kuomba, usiomba alafu kakaa, anza kutafuta unachokitaka. Jambo la tatu, unachokitafuta inawezekana usikipate, endelea kung'ang'ana, endelea kubisha, mkumbushe Mungu ukifanya jitihada. Kwa kufanya hivyo, jambo litafanikiwa tu. Kwa mambo mangapi? Kwa mambo mangapi?
Matatu.
Omba, alafu tafuta, alafu bisha. Bisha manake ni kung'ang'ana. Sikiliza, ukienda mlimani unakuta jiwe limepasuka, maji huwa yanatiririka. Kila mvua ikinyesha yanapita pale pale. Kila mvua ikinyesha maji yanapita pale pale, kwa sababu maji yanatiririka kila wakati, kutokea kule juu yanapita pale mpaka jiwe linakubali linapasuka. Maana yake ni nini? Mambo yaliyo magumu, kadri unavyokuwa unang'ang'ana kwa Yesu, unaomba, unatafuta, unaomba, unatafuta, unang'ang'ana na Yesu, hata liwe gumu kiasi gani, hilo jambo litafanikiwa. Lo, usije ukaomba ukakaa kusema nimeshaomba sasa Mungu ataleta.
Yes.
Sikiliza, kijana uliyeko hapo unatafuta mchumba, unataka kuoa, alafu ushangae tu kuna mchumba amekuja chumbani kwako, huyu hapa ndio mke nimeletewa. Hautaona hata siku hii. Ulishaomba, ulishaomba, ulishatafuta. Wewe umebaki tu hapa. Nenda Kishiri katafute wachumba, halo. Wengine wako kule Kutanga, halo.
Yes.
Kama hujaona nenda Shamaliwa, si ndio? Kama Shamaliwa hakuna, nenda Dar es Salaam basi, halo. Nenda Mtwara, halo. Unafanyaje hapo?
Unatafuta.
Unatafuta. Usije ukaomba ukakaa tu hivi. Ukiomba ukakaa tu hivi, utakayempata sijui kama atakuwa ametoka kwa Mungu, labda atakuwa ameletwa na Mwamaleki. Kijana mmoja rafiki yangu aliniambia, karibu nyumbani ule chakula. Nikamwambia siwezi kula chakula cha bachelor, nataka nile chakula ambacho kimepikwa na mwanamke. Nile chakula. Yaani leo mimi nikae kabisa unisongea ugali, mimi nimekaa, nina akili kweli? Sema hakuna, nina mke. Sema umeoa wewe? Lini? Kumwamini? Siamini ndio. Sasa sikiliza. Nina wiki hii tangu nimeoa. Alafu ili darasa bado nimeenda mbali. Nina wiki hii. Tuko pamoja. Nikamwambia, ulichumbia huyu binti ulimtafuta alafu ukaenda kujitambulisha kwa wazazi na taratibu zote za kijamii ulifanya? Sema kilichotokea ni hivi, nimeenda kwenye shughuli zangu kule machinjioni. Nimepiga piga hapo, baadaye nikapita nikaenda kuangalia mpira mahali fulani. Ilipofika kwenye muda kama saa 1 hivi nishakula nikaingia ndani. Kabla sijalala, usingizi nataka kupita pita kidogo, nasikia kule kama mtu anatembea nyayo za sha sha. Nasema hapa kibaka huyu. Sasa nikachukua panga langu nimejiandaa. Baadaye tena zile nyayo zinaenda zinagusa tena mlango kidogo, huyu kibaka huyu. Basi nikaenda nikafungua mlango taratibu. Taratibu. Nilipofungua tu hivi kuangalia sioni mtu. Alafu nikasikia nyayo zinatembea kwa pembeni kidogo kwenye kona, nikasogea. Nimejiandaa kukata mti, kuja kuangalia ni msichana. Ehe, ikawaje? Huyu msichana bana ni mtuli binti tu mmoja tu mzuri mzuri tu hivi wa pale jirani. Ehe, ikawaje? Yeye alikuwa ameenda kuangalia video kwenye mabanda kule, lakini sasa aliporudi nyumbani amechelewa, babu yake akamfukuza akamwambia rudi huko huko ulikotoka. Ehe, kwa hiyo ikawaje? Kwa sababu hakuwa na sehemu ya kulala, akaja kuniomba mimi sehemu ya kufanyaje? Ya kulala. Ehe, ikawaje? Ndio nikawa nimeokota mchumba hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui kama aliletwa na Mwamaleki au aliletwa na Musa. Ninajua jambo moja, katika mafanikio yako yote ya kiroho, mafanikio yako yote ya kimwili, omba halafu tafuta, halafu bisha, na mwisho wa siku utaona mambo yanafanyaje. Sikiliza, inawezekana katika maisha yako umejikatia tamaa ukadhani Mungu hasikii maombi yako wala Mungu ashirikiane na wewe, kwa sababu imefikia mahali fulani wakati wa Amaleki wanakushambulia, ukajiona wewe hata Mungu, yani hata Wakati mwingine umejaribiwa ukasema Mungu hayupo. Na kama unajua Mungu yupo, sema mbona hata anijibu maombi yangu? Sikiliza, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, wakati unaomba na kutafuta na kubisha, ulikuwa unaomba, unatafuta, unabisha kwa nani? Ulikuwa unatafuta, unaomba kwa Mungu wa Musa au kwa Mungu wa Amaleki? Ipo namna ya kuomba na kutafuta. Unapomwomba Mungu, omba kwa Mungu wa Musa. Mungu wa Musa ni Yesu Kristo, alo, ambaye ni jiwe kula wapi? Matendo ya Mitume 15:16 inasemaje msomaji? 15:16 Matendo ya Mitume.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya 15 na ule mstari wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka.
Naam, naam. Naam, naam.
Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha.
Naam. Kwisha. Funika Biblia. Baada ya mambo haya, shida, matatizo, dhiki, Yesu Kristo atarejea tena. Atakaporejea ataijenga nyumba ya Daudi iliyoanguka. Hapo unabii una mambo mawili. Jambo la kwanza, anamaanisha mambo yanayoendelea hapa duniani. Kuna mahali fulani nyumba yako imebomoka wewe bila kujua. Ukiangalia tabia za watoto zimekuwa tofauti na ambazo zinamtukuza Mungu. Ukiangalia maelewano ndani ya nyumba hayapo, nyumba yako imebomoka. Ukiangalia biashara zako haziendi, nyumba yako imebomoka. Ukiangalia kule kazini, wewe na bosi wako mnagombana kila wakati, nyumba yako imebomoka. Lakini inawezekana wakati mwingine afya yako ya mwili imekuwa ni mgogoro, na wakati mwingine umetumia dawa, umeenda hospitalini, umepima ugonjwa hauonekani, umetumia dawa za mitishamba na zenyewe hazijakuponesha, nyumba yako imebomoka. Na kila ukipita mahali fulani unaona mambo yako hayaendi. Kuna mdada anaoga vizuri, anajipaka lotion yake inakaa vizuri, anachana nywele zake zinakaa vizuri, lakini hapati mchumba. Na hata akienda kwenye darasa la wanaotafuta wachumba, hata kusalimiwa tu hasalimiwi. Sikiliza, Mwamaleki amebomoa nyumba yako. Kulikuwa kuna binti mmoja niliwahi kuishi naye pale nyumbani miaka ya nyuma. Ukimwona ana mvuto. Sasa akawa anatafuta mchumba. Kwa mawazo yake aliona amekawia. Sasa nikaenda kupewa kisa na rafiki yangu mmoja. Akaniambia, si yule binti yako yule? Nikamwambia, kwani vipi? Sema isi, wakati tunatembea hivi alikutana jamaa mmoja, sijui yeye aliona yule ni handsome wake. Aliona yule ndio kijana anayemvutia sasa kwa mume wake, ikawaje? Alipokutana yule kijana, yule kijana hana wazo, yeye anatembea tu anaangalia macho mbele. Na huyu binti yeye kumbe akili imeishia kwa huyu kijana. Sasa anakuja kumwangalia, anaenda fika hapa, kijana anapita tu hivi, hata kumsalimia hajasalimia. Huyu binti akatembea kidogo kidogo, anageuka kwa hapa, labda huyu kijana hata aje ageuke, hakuna. Unajua baadaye ikawaje? Akamuita kaka, samahani, eti unaniita? Yule kaka akasema wala sijakuita. Halo? Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Anasema hata sijakuita. Sikiliza, haya mambo unaweza ukaona kwamba yalimpata huyo dada tu. Sikiliza, tuna mabinti wazuri humu kanisani, lakini hawajachumbiwa. Usidhani ni mapenzi ya Mungu binti asichumbiwe. Mungu anataka mtu apate mke na mtu apate mume. Mwamaleki ameingilia mambo yako. Kusudi mambo yako yakae vizuri, tafuta Mungu wa Musa, Yesu Kristo. Na Yesu Kristo atakapokuwa amesimama, hakikisha unanyanyua fimbo yake juu uweze kutangaza utukufu wa Mungu. Mungu kwa wakati wake atakuletea mchumba utakayeishi naye. Wala usijikatie tamaa. Wakati mambo yako yanapokuwa yameharibika, usijikatie tamaa. Sikiliza, nyumba yako inapokuwa imebomoka, mwenye kuijenga ni Mungu pekee yake. Sehemu ya kwanza ya maisha ya kwanza hapa duniani. Lakini Mungu atarejea tena kuijenga nyumba ya Daudi iliyoanguka, akimaanisha ni unabii wa sehemu ya pili tutakapoingia katika nchi mpya na mbingu mpya. Kwenye nchi mpya hakuna magonjwa.
Kwenye nchi mpya hakuna masimango. Kwenye nchi mpya hakuna kupigana. Kwenye nchi mpya hakuna mambo ya majonzi. Tutaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya kumtukuza Mungu. Hapo Yesu atakapokuwa amerejea na kujenga nyumba ya Daudi iliyoanguka. Lakini kabla ya kuingia mbinguni, mwambie Mungu, naomba ujenge nyumba yangu iliyoanguka tangu sasa. Wewe mwenyewe angalia nyumba yako imeanguka upande gani, na hakuna mtu aliye salama. Kama wewe na mke wako mnaishi vizuri, watoto wenu kuna mmoja atakuwa ni msumbufu. Umefundisha, umeshauri, umechapa, lakini mtoto ana tabia mbaya mpaka watu wanasema huyu mtoto kwa fulani, mbona hafanani nao? Nyumba yako imebomoka. Inawezekana wakati mwingine katika biashara zako kila unalojaribu ni hasara, ni hasara, ni hasara. Sikiliza, nyumba yako imebomoka, hutaijenga mwenyewe. Mwambie Mungu, nyumba yangu imebomoka, naomba unijenge siku ya leo. Unaweza kuwa unatembea unajiona uko salama, lakini sio salama. Hapa Makoroboi hapa mjini, kijana mmoja yuko smart, kavaa vizuri, anaenda ofisini kwake, anakuja na kuna mzee mmoja anamshika begani, anamwambia kijana, kijana, mbona umevaa suruali imetoboka? Sasa mimi nimevaa suruali imetoboka? Sema simama uone. Aliposimama akachukua mkono akamwekea hapa. Kijana anatembea hajui kama suruali imetoboka na nguo zake za ndani zinaonekana. Yule kijana alisikitika sana. Kilichotokea ni nini? Kumbe alikuwa na fedha, na ile fedha ameweka mfuko wa nyuma, na yule kibaka wanatembea naye, anaona kuichomoa kwa sehemu nyingine haiwezekani, akawa na wembe sijui ile, kwa sababu pale ni msongamano wa watu, unaenda unagusana mtu hujui, anafanya uzoeleshi kidogo, unagusana gusana naye, kumbe ndiye anachana anachana, akawa amenyofoa fedha zote, alafu ile nguo ikabaki inatobo, yeye hana habari. Yule kijana alisikitika sana. Sikiliza mpendo wangu, mama uliyeko hapa, baba uliyeko hapa, unajiona uko vizuri, ukiangalia huna kasoro, lakini ulimwengu wa roho unalotobo. Mbingu zikikuangalia zinaona umetoboka, na tobo hili halitazibwa na mwanadamu. Tobo hili halitazibwa kwa sababu umesoma. Tobo hili halitazibwa kwa sababu wewe ni daktari. Tobo hili halitazibwa kwa sababu una cheo. Tobo hili linazibwa kwa damu ya Yesu Kristo pekee yake. Na Yesu Kristo huyu ndiye anasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje wapendwa? Nitawapumzisha. Anayepumzishwa ni anayekubali kutembea sawa na Yesu anavyotaka yeye mwenyewe. Halo? Yohana 14:15
Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
inasema, mkinipenda. Rudia msomaji.
Mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sikiliza, ni raha kumpenda Yesu na ni raha kupendwa na Yesu. Wanaompenda Yesu ni wanaoshika amri zake. Uwezo ukasema hivi, naomba twende. Unasema mwanamke akishaolewa na kuwa mke, hivi mke anaweza akamwambia mume wake, mume wangu unajua nakupenda, lakini hamtii, hamuheshimu. Sema lakini unajua nakupenda, haiwezekani. Kuonesha ya kwamba unampenda mtu ni lazima uoneshe utii, ni lazima uoneshe heshima, uoneshe unyenyekevu. Yesu Kristo anataka tumtii na tumpende, na kwa maana hiyo kilichopo ni nini? Ni kushika amri. Yule anayesema ninampenda Yesu, lakini wakati anavunja amri zake, hajampenda Yesu, ila anatamka kwamba anampenda, hajampenda. Yesu anazo amri 10. Amri 10 zimejikita kwa tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, imejikita kumpenda Mungu, kumtii moja kwa moja. Amri ya pili na sehemu ya pili imeanzia amri ya 5 hadi amri ya 10, kumpenda mwanadamu mwenzako. Na ndio kipindi fulani alisema amri mpya na wapeni. Sio kwamba zilikuwa ni amri mpya, ni amri zile zile, ila amezileta katika ladha tofauti.
Hivi wewe ukila chapati na mwingine ale andazi, unafikiri umetofautiana nini? Mmetofautiana ladha, lakini kilichoingia kwenye damu ni ngano. Wewe umekula ngano, huyu amekula ngano, lakini kwenye ulimi ninatamba nimekula chapati nzuri, nasema nimekula andazi nzuri. Kwa hiyo amri ya kwanza hadi amri ya 10 zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kumpenda Mungu, sehemu ya pili kumpenda mwanadamu. Na ndio maana katika kitabu kile msomaji, Mathayo 22 mstari wa 36 37 inasemaje? Mathayo 22 36 37 inasemaje?
Neno la Mungu linasema 36 na 37.
Linasema
Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo kuu?
naam,
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Hii ndio amri kuu. Ya pili
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
ndiyo. Kisha amri mbili zimekamilika. Amri mbili zilizokamilika hizi zimekuja kuchukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Hicho Kiswahili kimeeleweka? Zimetoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Sasa msomaji wangu, yale maelezo marefu sikuyataka, unaweza ukasoma tu kwa kifupi.
Hakuna shida.
Haya, twende hizo amri 10.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 17. Inasema Mungu akasema maneno hayo akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nasema naam. Naam.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tusiwe na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ambaye ni muumbaji aliyeniumba mimi, amekuumba wewe, ameumba dunia, ameumba viumbe wote wanaoonekana kwa macho na wasioonekana. Yeye huyu kwa Kiebrania tunamuita Yahweh Sabaoth, na kwa Kiyunani anaitwa Kurios Tudonameon. Huyu ni Mungu mkuu, Mungu asiyekuwa na mfano. Yeye huyu ndio tunatakiwa tuwe naye, tusiwe na Mungu mwingine. Amri ya pili inasemaje?
Amri ya pili fungu la 4 inasema usifanyie sanamu ya kuchonga.
Hakuna kuwa na sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu.
Amri ya tatu inasema fungu la 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Hakuna kutaja bure jina la Mungu. Twende ya nne.
Ya 4 fungu la 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Naam. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi, fanya mambo yako yote. Naam. Tulia. Miaka ya nyuma, enzi Moi akitawala pale Kenya, ulikuwa ukiondoka kwenda Kisumu kutokea Migori siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, kupata usafiri ilikuwa ni jine. Unaweza ukakaa asubuhi kuanzia saa 1 kuja kupata usafiri saa 7, saa 8, tena wa kukimbizana, kwa sababu ilionekana enzi hizo waliokuwa matajiri wakubwa pale Kisumu na waliokuwa wanasafirisha abiria, walio wengi walikuwa ni Waadventista wa Sabato. Na kwa maana siku ya Sabato walikuwa wanafunga biashara zao, wanaenda kumwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya!
Amina.
Siku ya Sabato ni mojawapo ya amri 10 za Mungu, ni amri ya 4. Na ukichukua amri ya kwanza hadi ya 4 inaenda kwa Mungu moja kwa moja. Amri ya 5 hadi ya 10 ni mwanadamu kwa mwanadamu. Inasemaje ya 5?
Amri ya 5 kuanzia kitabu cha Kutoka 20 fungu la 12 inasema waheshimu baba yako na mama yako.
Naam. Heshimu baba na mama. Ya 6.
Ya 6 fungu la 13, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako.
Usiue. Ya 7. Usizini. Ya 8. Usiibe. Ya 9. Acha uongo. Ya 10. Kwisha. Tulia hapo. Sikiliza. Hizo amri zote ndio kipimo cha kuwapeleka watu mbinguni. Mtu asije akakwambia utaenda mbinguni kwa sababu ulitoa sadaka nyingi sana. Kutoa sadaka ni baraka. Kutoa sadaka ni kumtukuza Mungu. Kusaidia watoto yatima ni kumtukuza Mungu. Kusaidia wajane ni kumtukuza Mungu. Kufanya mambo mengine ya kuhubiri Injili ni kumtukuza Mungu. Lakini kipimo cha kuwapeleka watu mbinguni ni amri 10. Mungu Tabasamu nzuri sana, nenda mbinguni. Alafu wewe watoto yatima uliwasomesha watoto 10, nenda mbinguni. Hayo ni mambo yanayotokana na namna unavyozitunza amri 10, linakuwa ni tunda la Roho. Kuhudumia watu ni tunda la Roho, unakuwa na upendo. Lakini cha kwanza ni kutunza amri 10 za Mungu, ndiye alama ya kutangaza kwamba ni mtumishi wa Mungu. Wewe ukasema mimi ninamcha Mungu, nampenda Mungu, unavunja amri. Wewe unachinja watu, unakunywa damu, halafu wakati huo unafanya matambiko, halafu wakati huo unasema ninaenda mbinguni kwa sababu baada ya kuchinja watu nilisomesha watoto 20 bure, au nimesaidia watu waliokuwa wamepata mafuriko, nimetoa milioni 10. Haiwezekani. Neno la Mungu linasema usiue. Na hii amri ya kwanza mpaka ya 4 inakuwa haina shida shida wakati mwingine, ila shida yake inajikita upande mmoja tu. Ukisema ikumbuke siku ya Sabato itakase, mtu anasema mimi sio mwizi, mimi nawaheshimu wazazi, mimi sizini, mimi sisemi uongo, mimi siabudu sanamu. Kuna shida gani nikiabudu siku yoyote? Sikiliza, hapa hatutumii akili ya kibinadamu. Neno la Mungu lilishasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kwisha. Mungu mwenyewe ndiye ametangaza. Ni kwa nini aamue kutangaza siku ya Sabato? Kumbukumbu ya Torati 29:29 nasema yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, lakini ambayo ni mafumbo ambayo hayajajulikana ni asiri, tumwachie Mungu mwenyewe. Maana yake ni nini? Mungu alishasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, akamaliza. Wewe unasema sasa nikifanya kazi kwa muda wa siku 6 halafu nikapumzika siku ya Jumatano, kila ikifika Jumatano siendi kazini, ni sabato yangu, kuna ubaya? Jibu ni kwamba hii itakuwa ni sabato yako, lakini sio sabato ya nani? Ya Bwana Mungu. Je, nikipumzika siku ya Jumatano, kila Jumatano siendi kazini, ikawa ni sabato yangu, hiyo itakuwa ni sabato yako uliojiwekea, lakini sio sabato aliyoweka Mungu. Kutii ni kumpenda Yesu. Mungu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitaka tutembee vizuri tushike amri za nani? Za Mungu. Ndiyo kielelezo cha watakatifu, ndiyo kipimo ambacho unapimwa kwacho. Ukishazishika zile amri, sasa uwe na tunda la Roho. Ibariki jamii, angalia watu wenye shida wahudumie. Hebu naomba uwe mshauri mzuri, uwaombee watu, uwatie moyo waliovunjika, waliopata matatizo. Lakini ukicheza na amri 10, usio kasema mimi unajua nahudumia watu hapa, angalia na washauri watu hapa wamekata tamaa, lakini amri umevunja, kosa. Mungu kipimo chake na rula atakayoipimia ni amri 10. Ndivyo anaangalia kama ulizitii wewe ni wa kwenda mbinguni, kama hujatii unabaki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Mmechoka? Sikiliza. Kuna kisa hiki hapa. Wale wachuuzi wa samaki wa siku hizi sijui, lakini mimi naongea kipindi kile niliishi maeneo ya Ziwani. Walikuwa wakienda kama samaki ni wachache, mtu anaangalia anahesabu tu haraka haraka, anajua hapa nina faida shilingi 20,000 hapa. Kwa hiyo bei aliyoniambia ipo faida. Wakati mwingine anasema hivi sasa naomba nipunguzie hawa samaki 300,000, naomba nipunguzie tufanyie 200,000. Yeye jamaa alishesabu tu hapo na hapo ni 300,000 nikitoa, nina uhakika wa kuuza 400,000. Alafu kutoa na usafiri na nini faida shilingi 80,000. Sasa wakati jamaa anaangalia nipunguzie, jamaa akahesabu kimya kimya fedha akampatia mwenye samaki. Alafu akasikia top. Top nini? Jamaa ameshalipa hapa, ameshalipa. Sasa wakaanza kugombana wachuuzi wa samaki kwa wachuuzi wa samaki. Nikiongea wachuuzi wa samaki unanielewa au nimwache njiani? Maana tumezoea lugha ya walanguzi, analangua samaki, kulangua ni kosa. Haya, sikiliza. Wewe unajifanya una fedha sana eh? Ina maana mimi hapa nina makaratasi, wewe ndio una fedha. Sema brother, mimi nataka samaki nimeshapata, shida gani? Nini? Kwani nini? Kwani utanifanya nini? Wewe unataka unajua kwa sababu uko kwenu. Wewe subiri ukija kwetu. Na wewe unakuja kwenu, utaona nitaona kitu gani? Utapata kichapo. Mimi nipate kichapo kwa mambo wewe. Wewe mtoto mdogo sana wewe. Sema sawa, ngoja. Milima haikutani lakini binadamu fanyaje? Siku moja yule bwana aliyechukua samaki kwa bei ya juu, huyu mwingine akawa amekosa, Ameenda kwao kwa yule ambaye aliuza samaki. Sasa wakati yuko pale anahesabu samaki, anahesabu samaki, yule bwana akaangalia akasema, ndio huyu. Akaita rafiki zake akamwambia, yule bwana alikuwa anawaambia yule, yuko hapa. Kwa hiyo leo tupige mtu kipigo cha mbwa nini? Mbwa mwizi. Wakajipanga wakaja. Kumbe jamaa ameshaona. Yeye yuko busy anajifanya anahesabu samaki, kumbe anahesabu wakati anaangalia pembeni. Huko kuna maji, huko kuna mchanga, ni nchi kavu. Sasa akasema oya oya oya, anamgonga begani. Nini? Nini? Msichanganye kwa nini hesabu samaki. Siku hiyo ulisema kwamba tukikutana utatupiga, ulikuwa unataka huko kweli. Kwa hiyo unasemaje? Sasa leo ndio utaona kipigo cha mbwa mwizi. Sema subiri hesabu kwanza samaki. Unaona ambavyo anajiamini. Unajua kuna watu hawajiamini bana. Kwanza watu wanaomsemesha ni wengi, alafu yuko kijijini kwao, lakini bado hababaiki. Ingekuwa ni wewe ungekuwa umeshakimbia majini, umeroana huko kujificha ndani ya maji. Lazima ujiamini. Halo? Hebu angalia kilichokuja kutokea. Wakasema huyu bwana, hebu naomba tutengeneze nusu mwezi, nusu duara. Yaani anapoonekana huyu bwana anaweza akakimbia muda wote hapa. Akasema akimbiaje samaki, atakimbia wapi? Subiri. Sasa jamani, umeweza kuhesabu samaki, akaenda akanawa. Mnisubiri kidogo nimeweza kunawa. Sema muangalieni anataka kukimbia huyu. Akaenda akanawa. Alipomaliza kunawa, alikuwa amevaa track, yale masuruali ya mazoezi. Ina michizi miwili hapa imepita. Alafu amevaa fulana. Nikisema fulana kwa Kiswahili cha siku hizi hata mjui, mmezoea Kiingereza, amevaa t-shirt. Basi alipomaliza akaambia nisubiri kidogo. Akaenda kwenye mchanga. Kwenda kwenye mchanga, akapiga push up, piga push up. Piga 1, 2, 3, 4, 5. Walihesabu jamaa anapiga push up. Walihesabu ziko 50, 100 mpaka wakaacha kuhesabu. Waliendelea tu kuhesabu. Wanaangalia jamaa anavyoenda. Wakaanza kuangaliana tu kwamba haya. Aliponyanyuka, alichokifanya akavua t-shirt yake akaiweka pembeni. Anapiga ngumi na kareti inapita hewani na teke inapita hewani mpaka unasikia Mungu anapita shwa. Alafu anaruka juu. Samahani. Anaruka juu, anabinuka. Alipomaliza kupiga hivyo wanabaki wanaangalia sasa, na waliokuwa kule kwenye mabanda kule akina mama lishe wanasema jamani, kimetokea kitu gani? Wanasogea, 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 watu wakawa wengi. Baadaye akavuta pumzi, akaijaza kwenye mapafu, akabana kwenye kifua bila kupumua, akabana, akabana, wakahesabu itatoka wapi. Baadaye akaachia taratibu. Wakati amebana ile pumzi ile, wanaona mishipa ya damu inapokuwa imetuna, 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 alafu kijasho kinatiririka taratibu kwenye kifua chake na kwenda tumboni. Akasema, washikaji, hapo nilikuwa natoa mavumbi njiani, sasa niko tayari. Kwa mnasemaje? Wenzake na huyu bwana waliokuwa wamealikwa kwa ajili ya kuja kumshambulia huyu, wakasema, mshikaji, hii ngoma kali hapa huwezi kitu. Naomba nikueleze, yule bwana alitoka pale, wamesogea huko, wasema brother, yaishe tu bana. Unajua kugombana sio vizuri, tu tunasaidiana. Ulikuwa wapi yaishe mapema? Ni baada ya kuona komando amekuja. Halo? Sikiliza, tunao makomando wa aina mbalimbali, lakini naomba nikutangazie komando ambaye ni Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, yeye ndiye anatupigania. Halo? Wakati shetani anapotushambulia, Yesu Kristo anapokuwa anaanza kupiga push-up zake, huku anatetemeka, na ushindi hakika utapatikana. Lakini haimaanishi kwamba hatupitii magumu. Tunapitia magumu, tunapitia mambo ya kutuumiza, lakini tunaye komando. Na huyu komando amesema tushike amri zake. Naomba nikutangazie mpendwa, siku ya leo ushindi huu. Naomba uangalie, hebu vuta fikra, angalia nyumbani kwako. Mahali gani unadhani Waamaleki wamekuvamia na unahitaji Yesu Kristo kama komando aingilie kati? Utakapokuwa unanyanyua fimbo yako, ile fimbo ambayo Yesu amekupatia ya kutangaza ushindi, jina la Bwana linatukuzwa. Angalia mahali gani nyumba yako imebomoka. Wewe mwenyewe binafsi, angalia mke wako, angalia mume wako, angalia watoto wako, angalia maisha yako. Mahali Mahala ambapo unadhani umebomoka bomoka, iwe ni kimwili iwe ni kiroho, mbingu zinakutangazia ushindi kwa muda huu kwamba Yesu anarejea sasa hivi kwa ajili ya kukujenga na kufanya wewe upya. Lakini Yesu anapokuwa anakufanya wewe kuwa mpya, anataka uambatane naye akiwa ni mlinzi wako, akiwa ni komando wako, lakini wakati huo ukitunza amri zake. Na kwa maana hiyo Yesu ataambatana na wewe ukiwa ni rafiki yake na yeye akiwa ni rafiki yako. Yule anayesema bila Yesu siwezi jambo lolote, na ninaomba Yesu Kristo kwa namna moja au nyingine anijenge, ajenge nyumba yangu iliyobomoka, nianze maisha yangu upya, yawe ni ya kimwili, yawe ni ya kiroho. Nataka nisimame katika ulimwengu wa roho nikimtegemea Yesu, nikiwa mtiifu katika ulimwengu wa roho, nikiwa ninatangaza habari za Yesu, lakini wakati huo nikitunza amri 10, ikiwemo na amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kama kuna mtu wa namna hiyo, asimame pamoja tuweze kuomba. Angalia mahala ambapo umebomoka, Waamaleki wamekusumbua. Angalia mahala ambapo umejikatia tamaa, unasema inawezekana Mungu hajasikia maombi yangu. Angalia mahala ulipomkosea Mungu, lakini wakati huo unataka nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Angalia mahala ambapo pamekuchanganya. Yesu Kristo yuko tayari kwa ajili ya kukupokea. Wito wa pili, yule anayesema kusimama kwenyewe hakutoshi, lakini ninaomba kwa ombi hili ambalo litaenda kufanywa sasa hivi, nianze maisha yangu upya. Ninapotoka hapa nionekane ni mpya kabisa, fikra zangu zimebadilika, maana nimemwagiza komando kutoka mbinguni Yesu Kristo. Familia yangu iwe ni mpya kabisa, nikitoka hapa nijisikie mpya. Hata wale majirani walionisumbua wamesimama kama Waamaleki, leo wanione mimi nikiwa tofauti kabisa. Sogea mbele hapa tuombe pamoja. Tembea kwa ujasiri. Mbingu ziko kwa ajili yako kwa siku ya leo. Mbingu zimetenga muda maalum wa kubadilisha maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya biashara yako, maisha ya kazini kwako. Hakuna mwanadamu anaweza kusimama yeye kama yeye akawa mshindi muda wote. Utajaribu mahali fulani kwa muda fulani utafanikiwa, lakini hutafanikiwa muda wote. Mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako na kupatia mafanikio, Yesu Kristo peke yake. Lakini Yesu Kristo anatuomba tuwe. Yesu Kristo anatuomba tuwe wanyenyekevu. Naomba nitoe wito wa tatu. Yule anayesema nasikia kitu kinanikereketa ndani ya moyo wangu, katika ulimwengu wa roho nasikia Roho ananishawishi kutoa maisha yangu, na maisha yangu nataka niyatoe leo na nitembee chini ya ramani za kimbingu, niweze kujiunga na kanisa upya. Inawezekana ulirudi nyuma kwa sababu Waamaleki walikuvamia na mambo yako yakaharibika, kibinadamu ukajikatia tamaa. Lakini inawezekana pia ulijiunga na kanisa lakini hujabatizwa. Lakini inawezekana pia umekuja na siku ya leo unataka utoe maisha yako kwa Yesu. Unasema siwezi nikapata amani mpaka nimetoa maisha yangu kwa Yesu siku ya leo. Nitakapopata ombi maalum nitembee hapa nikiwa najiamini ya kwamba mimi ni kiumbe kipya tofauti na nilivyokuja. Kama kuna mtu ananionyesha mkono. Asante, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana dada, ubarikiwe. Nyosha mkono, nataka nifanye ombi maalum sana kwa ajili yako. Nyosha mkono juu. Ukinyosha juu kwa ujasiri hata mbingu zinaona. Unapata roho. Usinyoshe kidogo kidogo. Nyosha juu. Yaani nyosha mkono kwa kujiamini kwa sababu tayari mbingu zimekuchagua. Nyosha mkono juu. Nyosha juu kabisa. Nataka kuomba kwa ajili yako. Omba. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nyosha juu kabisa. Nyosha kabisa. Nyosha. Asante. Kule nyuma naona mkono kana kwamba unafifia. Nyosha juu kabisa. Asante. Asante. Tunaenda kuomba sasa. Shusha mkono. Shusha mkono. Yule anayesema nikiangalia mambo yangu hayajakaa vizuri. Nimejitahidi sana kadri nilivyoweza. Lakini kadri nilivyoweza mambo yazidi kuharibika.
Natamani nipate nguvu kutoka juu, niwe ni komando baada ya kuvishwa na komando Yesu Kristo katika mambo yangu ya nyumbani, katika shughuli zangu. Nyosha mkono tuombe pamoja. Tunaomba, shusha mkono wako, tunaomba. Baba, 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 katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu usiyekuwa na mfano, wewe ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu yote, Mungu mwenye rehema, Mungu unayejali, Mungu unayesamehe, Mungu mwenye neema. Tunakuita tena sasa hivi Mfalme wa amani, kwa sababu tunakuhitaji. Tumekuja hapa tukiwa tuna kiu, tunaomba utupatie maji ya kunywa ya kiroho tuweze kukata kiu, tuishi maisha ya utakatifu na uchaji Mungu tukiwa tuko hapa duniani tukijiandaa kuingia mbinguni baadaye. Tumekuja hapa Baba Mfalme wa amani, lakini kuna watu ni wagonjwa. Mkono wako wa uponyaji ukutane nao. Wengine wanauma matumbo, wengine miguu inawaka moto, wengine vichwa vinauma. Kila aina zote za ugonjwa zilizoko ndani ya miili hii tunazikemea zing'oke kwa jina la Yesu Kristo, zimrudie shetani mwenyewe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, ninatoa mibaraka kwa mamlaka ya kimbingu wana na binti zako wanaofanya biashara, na kama kuna Waamaleki walileta dawa za kuwafifisha hiyo biashara, kama kuna Waamaleki walisema maneno ya kuwafifisha hiyo biashara, kama kuna Waamaleki waliapa maneno ya kuwafifisha biashara, tunakemea aina zote za kuwafifisha kwa jina la Yesu, zimrudie shetani mwenyewe. Biashara zitakapofanyika zizae faida na faida ibaki kutukuza wewe Baba wa mbinguni. Baba mfalme wa amani, ninaomba kwa ajili ya watoto hao wanaosoma. Inawezekana mashetani na Waamaleki wamejichanganya katika vichwa vyao. Wanapoenda darasani watoto hawaelewi walimu, na wengine wanakosa hamu ya kwenda shule. Waamaleki wote wanaojikita njiani kusababisha watoto wasifike shule, Waamaleki wanaotaka kusudi watoto wasiwasikivu kwa walimu, Waamaleki wanaokata tamaa, katisha tamaa watoto wasijisomee, tunawakemea na washindwa kwa jina la Yesu Kristo, warudie shetani mwenyewe. Baba mfalme, ninatamka baraka za watafuta wachumba wa kike na wa kiume, wale ambao wanakuomba kwa imani, ninaomba wakutanishe kwa namna ya pekee sana, na hatimaye uchumba wao uzae matunda ya kupata ndoa inayokutukuza mfalme wa amani. Lakini watakapokuwa na kuomba pia wachukue hatua za kutafuta. Lakini Baba mfalme wa amani, ninaomba na kutangaza ni baraka kwa siku ya leo. Watu waliokuja siku ya leo, kila mmoja safari yake imekuwa ni ngumu ya kwenda Kanaani. Pale ambapo anakutana na ugumu, na Yesu Kristo tumetangaza kwamba Huri pamoja na Haruni wameshika mikono ya Musa kunyanyua juu, na Musa amekalia jiwe, jiwe likiwa ni ishara ya Yesu Kristo. Baba mfalme wa amani, safari hii tunawakemea Waamaleki wote washindwe, na tunaweza kufanikiwa katika mambo yetu yote ambayo tunahitaji ya kimwili na ya kiroho, na jina lako litatukuzwa sana. Baba mfalme wa amani, kuna watu wamekuja wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini kuna wengine wamejitoa kwa ajili ya kujiunga na kanisa hili baada ya kugundua kwamba unatamani kutengeneza ushirika na kila mmoja aliyekuja mahali hapa, lakini ushirika wenyewe ni pamoja na kukutii wewe, na kukutii ni pamoja na kushika amri 10, na amri 10 ni pamoja na ikumbuke siku ya Sabato itakase, ile amri ya 4, na wametangaza kujiunga na kanisa hili. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuwapatia ujasiri wasirudi nyuma, awapatie ujasiri wa kusonga mbele, awapatie ujasiri wa kubatizwa, awapatie ujasiri wa kutangaza Injili, na wenyewe wageuka kuwa wainjilisti wa kutangaza Injili hii iwafikie watu wengine, na jina lako litatukuzwa sana. Kabla haujaja tena mara ya pili, mfalme wa amani, kwa ajili ya kujenga nyumba ya Daudi iliyoanguka na kuimarisha kwa mara ya pili, tukiingia katika ulimwengu mpya na mbingu mpya, tuna nyumba zetu zilizobomoka hapa duniani. Ninaomba Yesu Kristo zijenge siku ya leo. Tunapotoka hapo tutoke tukiwa ni wapya kabisa kwa kujiamini, maana tumekupata Komando wetu. Hata katikati ya shida na ugomvi na mafarakano tutakuwa tuna shida, maana wewe ni komando wetu. Twaomba tukiamini utatenda haya yote na hata mengine ambayo tujaombea, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Wale ambao wamejitoa,